Ndipo yalipo makazi ya Ismaili ambaye kwa sasa hajulikani.
Aliyenipa ujauzito baba.
Ni binti wa miaka 12 aliyelelewa na Bwana Ismaili Mchotika tangu akiwa mdogo, na sasa anayasahau mazuri yote yaliyotendewa na baba yake mlezi na kubaki na simanzi kichwani mwake. Nimezungumza na msichana huyu nikitaka kujua ilikuwaje baba mlezi kumtaka kimapenzi.
Siku ya kwanza aliniambia hivi, ndio tufanye dawa. Mimi nikabaki nimeenda, mimi nikalia, akaniacha, nikatoka tukaenda kisimani. Tukaenda kisimani tukarudi mpaka nyumbani. Tukaenda tena ndo tumeenda, akanifanya mimi nikamkatalia, yeye akaniambia ukinikatalia nitakuua. Kuvua makule kuja hapa akanifanya siku moja.
Na pengine kuja kumwambia mama ilikuwaje?
Aliniambia usimwambie mama nitakuua.
Bado mtoto mdogo, unajisikiaje kuwa na hiyo hali?
Sijisikii vizuri,
Ulikuwa unasoma?
sijasoma,
Kwa nini?
hakunipeleka shule.
Ama hakika simba mpole ndiye hula nyama mbichi.
Mambo yake sie mkorofi na mtu wa dini, yani mtu mtaratibu tu.
Mama mzazi wa msichana huyu anasema hakutarajia kama ipo siku mumewe atayafanya haya makubwa aliyoyafanya kutokana na upole wake, na sasa anaona hakuna haja ya kuendelea kuishi katika mji huu, badala yake anarejea kijijini kwao ili akaanze maisha mapya, ikiwemo kulea ujauzito wa mwanaye. Hii ni baada ya mwenza wake kutokomea kusikojulikana.
Yaani jinsi ilivyokawa, nilimuona mtoto wangu tu anapunguza heshima ndani ya nyumba. Nikilala usiku, nikiamka ananiuliza baba ulikuwa naongea naye nini? Na nikimtuma kitu anapunguza heshima. Nikamwambia niambie, kama hukuniambia nitakuua au utahama pangu hapa. Yeye kabaki analia tu. Baada ya hapo mara akafika babake akaniuliza, je, nikamwambia mi namuuliza tu namuona simuelewi elewi. Akasema we muache tu mtoto mdogo huyo. Mimi nikamuacha. Ndo nyuma alipotoka babake nikamuuliza ilikuwaje, ndo akaniambia. Nikamuuliza umelala na nani? Nikamwambia, akaniambia amelala na babake.
Kwa hiyo kiutaalamu au kiafya, mtoto wa miaka 12 kushika ujauzito inakuwa tunaiita hiyo mimba ni riski kutokana na umri wake, kwa sababu viungo vyake bado vinakuwa havijakomaa.
Ama hakika kitendo kilichofanywa na bwana huyu unaweza kusema amekula kuku na mayai yake. Na sasa tunaelekea katika jeshi la polisi mkoa huu wa Lindi. Kwanza tutaka tufahamu ni hatua gani wamezichukua mara baada ya kuripotiwa kwa tukio hili.
Ni kweli binti huyo, wataalamu wa afya, madaktari wamethibitisha kwamba binti huyo alishafanyiwa kitendo hicho na ana ujauzito wa miezi 3. Uchunguzi wa kesi hii unaendelea kufanywa kwa ajili ya upelelezi. Mambo yote hatutazungumza zaidi.
Waswahili husema mtoto wa mwenzio ni wako. Swali linabaki, je, baada ya msichana huyu kufanyiwa kitendo hiki, ni nani hasa atabeba jukumu la kutimiza ndoto zake? Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.